Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naomba niishie hapa. Unaweza ukatafakari leo sasa ujumbe ambao tumetembea nao. Ni nani umemfanya kuwa kimbilio lako? Na kwa nini imefika mahali unaona hauna msaada? Na kwa nini inafika mahali unaona hauna msaada wowote katika maisha yako? Kuna mwingine dada unawaza kujiua. Muda mwingine kaka unawaza kujiondoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkaka mzima na nguvu zake anawaza kujiondoa, kujiua, kujinyonga, kunywa sumu. Are you serious? Yaani mpaka kitendo cha kuwa hai uko hapa duniani, ujue ya kwamba kuna kusudi la Mungu kubwa mbele yako, ila tu ni kwamba hujaamua kulitaka kulifahamu, hujaamua kumfanya Mungu awe kimbilio lako. Lakini I'm telling you ya kwamba leo unatakiwa kujua kwamba unayetakiwa kumkimbilia ni Mungu. Ninauhakikisha hautajuta katika maisha yako. Hautakaa unalaumu ndugu zako. Hautakuwa unalaumu ndugu zako wameshindwa kunisaidia, wamenitenga. Hautapata huo muda. Mimi naambiaga watu sinaga huo muda eti nikae na mlaumu mtu nimeomba msaada hajanisaidia ndugu yangu hivi. Hiyo haipo. Mungu alishanisaidia kwenye eneo hilo, namshukuru Mungu. Najua sio rahisi, lakini ukimfanya Mungu wa kimbilio lako, ninakwambia utaona ni rahisi tu. Na utashangaa Mungu anatumia watu ambao baki kabisa nje na ndugu yako kukuinua, kukupeleka, kukusaidia mahali ambapo unaona kufeli. Nimemwona Mungu katika maisha yangu akionekana, akijidhihirisha kupitia watu ambao sikutegemea, kupitia watu ambao sio kabila langu wala sio ndugu zangu wala sio watu wangu wa karibu. Nimeona Mungu akitenda. Na alitenda pale ambapo nilisema Mungu aliye hai, wewe Baba ambaye ninakuamini, wewe ndio utajua. Mimi siangalii ndugu zangu, siangalii nani, wewe ndio unayekuangalia. Ikitokea nikiaibika, wewe mwenyewe Mungu umeaibika, jina lako litatukanwa. Lakini Mungu kitenda hapa, Mungu mkuu, nitakutukuza na jina lako litatukuzwa kupitia hiki ulichofanya. Wewe na hakika Mungu hawezi nyamaza. Wewe na hakika Mungu hawezi nyamaza, lazima atafanya, lazima atatenda. Naambia wewe Mungu ndio kimbilio, sina kimbilio jingine. Sina kimbilio jingine, ni wewe peke yako. Kwa hiyo ukinitosa Mungu, basi kuangamia na niangamie. Unafikiria kitendo rahisi kina Meshaki, Shadraka na Abednego? Wanasema Mungu asipoweza kutuokoa basi acha tuungue moto. Unafikiria ni jambo rahisi jepesi? Jambo jepesi tu hivi hivi tunavyozani. Sio jambo rahisi wapendwa. Ni jambo ambalo linahitaji kiwango kikubwa cha hali ya juu, mahusiano mazuri na Mungu uliye naye, una uhakika. Ishu watu tuna uhusiano na Mungu wa mashaka mashaka. Yaani tunahusiana na Mungu lakini tuko njia panda. Yaani hivi Mungu sijui atakuwa karibu na sisi. Yaani una mashaka, una uhakika. Kwa hiyo ikitokea dhoruba una uhakika kama Mungu atakuokoa au la. Una uhakika kama Mungu wako atakusaidia au la. Lakini Daud na kina Meshaki wana uhakika ya kwamba Mungu anayemtumikia ni Mungu ambaye anayetenda. Kwa hiyo walikuwa na uhakika 100%. Yaani wanapata ujasiri hata kumjibu mkuu wa nchi. Mfalme anaambia mfalme, sikiliza, hatuna haja ya kukujibujibu sana kuhusu haya. Sisi tunajua tuliyemkimbilia, ambaye tumemfanya kuwa kimbilio. Kama hataweza kutuokoa basi acha tuteteketee katika huo moto ambao umeutengeneza. Mungu alionekana kuonekana. Mungu alijidhihirisha wazi wazi na wote walimwabudu yeye. Wakasema asiwepo mtu, mfalme akatangaza mbiu, asiwepo mtu wa kuabudu Mungu mwingine tofauti na Mungu wa watu. Sasa leo lini Mungu wako atatukuzwa? Lini Mungu wako atapigiwa saluti na kusema hakika huyu Mungu ni Mungu? Acha tumkimbilie. Ni kwa sababu yako wewe. Mahusiano yako na huyu uliyemkimbilia yako nusu nusu, haueleweki, hausomeki, mguu ndani mguu nje. Leo ubadilike kwa jina la Yesu. Sina jina jingine Ila jina lako Bwana, jina lenye nguvu ni Yesu, ni Yesu. Oh, sina jina jingine, oh, ila jina lako Yesu. Oh, jina lenye nguvu ni jina lako Yesu, ni jina lako Baba. Oh, jina lipitalo majina yote ni jina lako Yesu, jina lenye nguvu. Oh, ni Yesu, ni Yesu. Oh, sina kimbilio jingine ila jina lako Yesu. Oh, jina lenye nguvu ni Yesu, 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 Yesu. Baba, hatuna kimbilio jingine bali ni wewe. Sogea mbele za Bwana sasa, mwambie Mungu, leo nimejua, nimetambua asili hizi e Bwana, na nimegundua nimefanya makosa kwa kimbilia watu, kukimbilia vitu, kukimbilia ndugu, kukimbilia watu wakuu. Baba, nimejua asili ya kwamba wewe ndio kimbilio na msaada wangu na nguvu yangu. Hakuna mwingine zaidi yako. Hakuna mwingine. Mwanadamu anabadilika, lakini wewe Mungu haubadiliki. Wewe ni jana, leo na hata milele. Kanuni yako na njia zako hazibadiliki. Wewe Mungu sio kigeugeu. Wewe Bwana hujawahi kuacha wala hujawahi kuzila, haujawahi e Bwana kupendelea. Ni Mungu wa haki, ni Mungu ambaye unatenda kwa haki. Jehova, ninakushukuru kwa kuwa umenifunulia haya. Mwambie Baba, mwambie Mungu asante kwa ufunuo ambao umeupata leo.